Hi guys, what's up? What's up? What has been happening? Yani ni mengi sana yamekuwa yakihappen. Ni mengi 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 sana yamekuwa yakihappen. Kama tunavyokujua Zari katua Tanzania, na hapo hapo venye Zari alikuwa anatua Tanzania ndio tuka notice kwamba Tanasha amefuta picha za Diamond na mtoto wake kutoka kwenye akaunti ya Nasib Junior. Na of course watu walianza kuspeculate like kusema kwamba Tanasha maybe amefuta picha sababu eti Zari amefika, but that wasn't the case. Yani Tanasha hakufuta picha eti sababu Zari amekuja Tanzania na amekuja na watoto. That's not true. The thing is tayari Diamond alikuwa amefuta picha za mwanae kutoka kwenye peji yake. Yani alikuwa amefuta picha za Nasib Junior kutoka kwenye peji yake. So basically it was like Tanasha ana return the favor. It was like Tanasha anarudi, anafanya exactly chenye Diamond amefanya. Guys, let us be honest. Ikifika kwa malezi, the way Diamond does, yani tuseme Diamond is an asshole. Ikifika kwa malezi ya watoto, no matter how hardworking Diamond is, of course tuseme tu kweli, kwa nini yake, kazi yake yupo sawa, yupo poa, lakini ikifika kwenye mahusiano yake na watoto wake, and I repeat myself, watoto wake wote, hakuna hata hao wa Zari. Although ni kama anamheshimu Zari, sijui kama sababu Zari ni mtu ambaye amekomaa, mama mtu mzima, probably that's why. Sababu Zari ni mtu mzima, maybe that's why he respects her more than he respects the other baby mamas, because the other baby mamas ni watoto wadogo, yani ni sio wamama watu wazee kama Zari. So probably I think that's why and I'm respect Zari more, because Zari is not so far to the age of his mother. So but anyway, all I wanted to say ni kwamba yani malezi ya Diamond, yani connection ya Diamond na watoto wake is so fake, so fake. The dude is so fake. Na ukimsikia sijui akisema sijui nini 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 nini, no wonder he treated his huyo mzee Abdul the way they treated him. Diamond is an asshole when it comes to his children, and I repeat myself, and I'm not scared to say it. He's a very hardworking guy, is doing well in his career, but ikifika kwenye mahusiano yake na watoto wake is an asshole. So hata ukue uko na matatizo gani na baby mama wako, kwa nini umwache mtoto wako? I feel that you have problem with the baby mama. Unaweza ukakuwa na differences na baby mama, but you try to make the relationship between you and your babies or your son, your daughter good. You don't have to make your child feel it just because you have a problem with your baby mama, with na mzazi mwenzio, sababu uko na matatizo na mzazi mwenzio, so unaitolea hiyo hasira na mtoto. That's how Diamond works. And let us be honest, eh? Unataka Diamond atoe malezi, so anytime he comes around or anytime you visit him, so you have to give him kuchi kuchi. So that's how it works by Diamond. And all I think, another thing why I think wana yani like the drama between him and Zari ilitulia is because I think Zari noticed through Diamond anapata the kiki she wants, like in TZ anapata like all the kiki anahitaji, because like we know the lady anapenda kiki, anapenda kutrend. So Uganda haezi pewa that. Kama tunakumbuka alikuwa amechaguliwa sijui afanye nini za tourist huko Uganda, wakampokonya because of her behavior, because she, look, kama mmesikiza video, yani Zari anaongea matusi, anaongea matusi so shameful, so shameful. Alafu huyu mtu janaitwa parliament, anapelekwa parliament. I'm kind of left thinking, what is wrong with Tanzanians? Like seriously, what is wrong? Anyways, yetu macho tu hayatuhusu, kazi yetu kuongea. So that's the most important thing. I just need to talk, say my opinion, and I'm here to say it. So the topic wasn't about Zari anyway, but Zari had to come in. The topic was about Tanasha. All I wanted to say is that Tanasha just did The favor back to Diamond because Diamond alifuta picha za mwanaye. Alafu Tanasha akaamua then kama amefuta, kwa nini asifute picha za kwa mtoto zenye ziko kwenye peji ya Nasib Junior? So, and that's okay. But anyway, all these baby mamas, I think because they are young, they're so naive. Yani mtu, mimi hata kama ni mambo na ku co-parent, then let us co-parent, but hakuna huo ukaribu. Lakini of course they have to do this ukaribu because they need the kiki, like they need to trend. And as for Zari, like we know, without Tanzania anasahaulika, so she needs Diamond, she needs TZ to trend, and that is okay. We give her the trending she wants. So wapenzi wa Bunge, toeni maoni yenu kwenye comment section, na pia kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, basi mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. Na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.